Ni wa binafsi. Si umeona umepona peke yako? Lakini wanadamu wengi akiwemo na huyo jirani yako ni wani wa binafsi, ambao wanajijali wao. Wao ndio wanafikiri wao ndio watu. Yaani huyo jirani yako wewe umekaa hapo na kuona kiwingu tu, mtu ni yeye. Ndio maana mambo mazuri yote anatamani yawe ya kwake yeye. Simewahi kuona mtu anapita kwenye nyumba ya mtu anaona nyumba nzuri, utasikia hii nyumba nzuri kasoro mwenye nayo haendani nayo. Maana yake anakuambia nini? Yeye ndio alipaswa kuwa. Mtu anapita na gari anasema yeye hii hali nzuri, lakini mwenye anayeendesha sasa hata haipendezi. Anasema hii gari nzuri, mwenye nayo ajali hata kwenye mkono. Anasema huyo mama, namuona huyo mama mzuri, mume wake sasa utafikiri bondia. Yaani kuna wanawake sijui walikuwa wanaangalia wapi. Yaani mama bonge la mwanamke, mume wake sasa. Wakiongozana utafikiri mkama ng'ombe wake, kumbe eti ndio mume wake. Yaani unasikia huyu baba bonge la baba limeenda yuko vizuri, mke wake, Mungu wangu, mke wake. Yaani anatamani yeye ndio angekuwa. Yaani mwanadamu ni mbinafsi. Anataka vizuri vyote vile vya kwake. Wewe kanunue gauni la gharama. Utasikia hayo magauni ya bei. Lakini mwili sasa. Yaani hawakutii moyo kana kwamba uliwanunulia wao. Wanatamani hilo gauni wangevaa wao. Unanunua tusendo tuzuri, lakini kisigino sasa hakiendani na sendo. Yaani alitaka sendo ziwe za kwake. Amen. Hawa ndio binadamu wa binafsi. Vizuri vyote viwe vya kwake, alafu na huduma zote apate yeye kwanza. Ndio maana mahali popote ambapo tunapata huduma wote kwa pamoja. Uliwahi kuona mstari umenyoka? Ndio maana benki wanatusaidia. Walijua hatunyokagi. Kwa wakaamua kutuwekea zigizaga mapema. Airport walijua watu hawanyoki, wakaamua kutuwekea mazigizaga mapema, vuta mabegi yako kwa kwenda zigizaga. Kwa sababu ukisema watanyoka wanadamu, kila mmoja anahisi yeye ndiye aliyetakiwa awe wa kwanza kupata huduma. Kwa sababu yeye ndiye mtu. Yeye ndiye the best katika watu wote. Ndio maana akifika pale utasikia nimechelewa. Yeye. Yaani wale watu waliowahi kule viwingu, yeye ndiye mtu, mimi ni wa 20. Aliye mbele yake naye anasema mimi ni wa 19. Aliye mbele yake anasema ni wa 18. Kwa hiyo kila mstari yote na kazi gizani. Wote wanajaribu kumwangalia yule mtoa huduma kama wanafahamiana naye. Oya. Kama alisoma naye alile napunga mkono. Yaani amuite kwamba mwenye shati la blue njoo. Ya. Ndio anajiona mtu. Utasikia mimi nilipofika pale nikamkuta na nini kaitwa bwana. Sikukaa pole ni mimi. Yaani mtu anaona mtu ni yeye. Hao ndio viumbe unaoishi nao. Usipowafahamu watachomoa amani ya moyo wako. Amen. Siku moja tuko pale Ubungo. Tumefika pale Ubungo. Mama mmoja alikata tiketi. Alikata tiketi kwa simu. Mniweke siti, kumbe siti za mbele zimejaa. Wakampa ya nyuma. Anafika pale, amefika pale mlango, anasema, kwa hiyo siti yangu, anaangalia za pale. Akakuta wote tumeenea. Tumekaa, akasema, kwa hiyo siti yangu ni ipi hapa? Nani amekaa kwenye siti yangu? Yaani yeye ndiye mtu kaingia. Sisi tuliokaa pale viwili.